Rubaba TV.
Kibegi cha makombe
Unakionaga tu kwenye TV?
Nakionaga mara nyingi na pia ninafahamu kwamba kilifika Kilimanjaro.
Ah, kilifika Kilimanjaro.
Kilimanjaro na kikashusha jezi nzuri na mpaka sasa tunaendelea kutamba kwa jezi za Simba. La pili tunaendelea kutamba kwa magoli. Bado mpaka sasa hatujapoteza pointi hata moja.
Wewe ni mwenyeji wa hapa Mwanza?
Mimi ni mwenyeji wa Katoro.
Katoro.
Chato.
Chato. Sio mbali sana na hapa.
Ni mbali kidogo, lakini nimekuja kushuhudia mechi ya leo. Mtanange wa leo ni mkali sana.
Mkali sana.
Dabi ya hatari. Kwa hiyo tuna wachezaji wetu wazuri sana, Clatous Chama, wachezaji mbalimbali wote wapo, lazima leo kitaeleweka katika uwanja wa Kirumba.
Unacheza na Azam ambaye anawafunga funga sana hivi karibuni. Hauna hofu mama?
Azam hajawahi kutufunga, inawezekana alitufunga kwa kuotea, lakini kwa sasa tuna mpira mkali mzuri wenye ladha. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote wale ambao wako mbali wakae kwenye kibanda umiza waangalie mtanange wa leo. Leo ni wakata na shoka, wasiogope. Na sisi hatuogopi.
Watu wanaogopa.
Tumekuja kwa mambo matatu.
Ndio, la kwanza.
Tunaondoka na pointi tatu. La kwanza kuna maombi, la pili kuna dua, la tatu lazima na babu atatumika.
Babu mnamtoa wapi babu?
Babu anapatikana. Babu anapatikana na wapo. Yaani hapa tumekuja zaidi ya watu unavyotuona hivi, tuko wengi.
Wengi sana.
Na tumetoka pande nyingi nyingi katika kanda ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo tumekuja hapa, nimesema narudia. Tumekuja kwa masuala matatu. Tumekuja kuchukua pointi tatu kwa aina tatu. Aina ya kwanza maombi, aina ya pili dua, aina ya tatu na babu atatumia.
Maombi, dua, Kwa hiyo babu ndio option ya mwisho.
Babu yupo babu mpaka sasa.
Ikitokea kila kitu kinakwama, babu anamaliza.
Babu anamaliza mchezo wa leo.
Lakini nao pia wana wazee wao.
Na wao watakuwa na wazee wao, lakini hawawezi kufikia sisi. Sisi tumejipanga kabisa.
Kwa hiyo mnaamini mtawazidi kwenye hili?
Nina uhakika kwa sababu mpira wetu ni mzuri. Jana Simba Queens ilicheza na Geita Queens, lakini Simba walicheza wanawake wakachukua pointi tatu.
Sawa sawa.
Kama wanawake wameweza, wanaume watashindwa wanawake.
Hawawezi kushinda.
Hawawezi kushinda. Lazima sisi tunahitaji pointi tatu tuende na shangwe kubwa.
Kwenye ile Simba nane ukimwona kwenye kikosi anakuondoa hofu kabisa, unakuwa na amani ya moyo.
Anayeniondoa hofu sana ni Chama. Wa pili anayeniondoa hofu sana kabisa sana ni Zimbwe Junior. Watatu pale anapokuwa na kaba pale anakuwa vizuri sana. Wanne Saido, watano ni mabeki wetu waliopo wako vizuri.
Saido.
Pamoja tunamisi Inonga, lakini tuko vizuri mpaka sasa hivi tuna mabeki wa kutosha.
Tuko vizuri. Kuna ambao wanasema huyu Saido anacheza dakika nyingi sana. Kwa hiyo
Saido, mimi Saido ninamwamini kwa sababu anatoa assist nzuri. Anapiga kona nzuri, watu wanapata goli na anaweza kutoa mpira wake. Kwa sababu kwanza sio mchoyo wa kutoa mpira kupatia wenzake, sio mchoyo kabisa.